Na msikilizaji na mtazamaji wa Habari Maalum TV, kipindi chetu kizuri kinaitwa Youth Junction kwa maana ya kutano la vijana. Leo tupo hapa na vijana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi naitwa Dismas Mbagi na ndiye host wa hichi kipindi. Kumbuka kuwa kipindi hichi kinarushwa kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku hadi saa 4 kamili usiku. Ni kipindi ambacho kimelenga kuzungumza na vijana wa rika zote kuhusu maarifa mbalimbali, na tunakuwa na vipindi vyenye mada mbalimbali. Leo tuna mada inayosema kijana na utandawazi, na tutajifunza mengi sana kuhusu utandawazi. Mara nyingi tumekuwa tukiangalia athari hasi tu za utandawazi, lakini leo tutazungumza hasa hasa kuhusu athari chanya za utandawazi katika maendeleo ya kijana kwenye safari ya mafanikio na safari nzima ya maisha. Unaweza kuungana nasi pia kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika Habari Maalum TV na utatupata hapo na utajifunza mengi sana. Lakini wakati huo huo pia kama unatumia kingamuzi unaweza kutufuatilia kupitia kingamuzi cha Azam namba 10. Kama unatumia kingamuzi cha Azam kumradhi, unaweza kuangalia kwa kuangalia kwenye other channels namba 12. Lakini pia unaweza kuangalia kipindi chetu kizuri cha Star Times kupitia channel namba 126. Tunakukaribisha sana na tunaamini utapata mengi sana. Karibu sana msikilizaji na mtazamaji. Asante sana. Habari zenu?
Safi.
Naamini hamjambo.
Jambo kabisa.
Janeti, mbona hautoi tabasamu kabisa? Asante sana. Naomba nianze na wewe ndugu yangu. Naona umechangamka kabisa. Naomba utupe utambulisho maana ya utandawazi. Unaelewa nini unaposikia neno utandawazi? Karibu sana.
Utandawazi ni mfumo wa kimwingiliano ambao unaifanya dunia nzima ionekane kama kijiji kimoja kwenye kiganja cha mtu. Kwa hiyo tunapozungumzia utandawazi ni ule mfumo ambao ni wa kimwingiliano unaofanya watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wakutane pamoja na kuonekana dunia nzima kama kijiji. Asante.
Umesema anakuwa anaona kijiji kama kwenye kiganja cha mkono.
Ndio.
Ndivyo unavyoiona pia ulimwengu mzima unauona kama kiganja cha mkono pia.
Kabisa.
Okay, Marekani iko wapi?
Marekani naweza nikaiangalia nikiwa nimekaa hata hapa, naweza nikachukua simu yangu janja nikaiangalia Marekani mwanzo mwisho, mipaka yake yote. Kwa hiyo naisaidia kuona kama iko tu kwenye kiganja cha mkono wangu, hasa hasa napotumia simu janja.
Asante sana. Nafikiri tumeelewana kwa maana ya utandawazi. Janeti, wewe unasema nini kuhusu utandawazi? Ukisikia neno utandawazi unaelewa nini? Karibu sana.
Asante. Nikisikia neno utandawazi naona kama ni mfumo ambao unasaidia kukutanisha watu na inaleta kutegemeana kati ya watu ulimwengu mzima, yani nchi nzima unaleta kutegemeana, yani tunasema interconnectedness and interdependence among nations. Maana yake world is yani inadogodesha dunia inakuwa inaletwa kuwa kama kijiji.
Naam, asante sana. Sasa tukienda kwenye mada yetu moja kwa moja. Tukianza na wewe ambao umetutambulishia maana ya utandawazi. Naomba utajitambulisha kwanza kabla ya kusema, lakini ninachohitaji uniambie ni kwamba je, ni kwa namna gani utandawazi umekusaidia wewe kama kijana kwenye ulimwengu wa sasa? Tunajua una safari ndefu ya maisha na tunatamani kujua utandawazi umekusaidia vipi wewe katika hiyo safari yako ya maisha. Karibu sana.
Asante. Langu jina naitwa Joshua Simeon Kishosha, ni mwalimu wa masomo ya geography na Kiswahili. Ningie moja kwa moja kuchangia mada inayosema kwa jinsi gani utandawazi umenisaidia mimi kama kijana. Utandawazi umenisaidia kuwepo na ukomavu katika maeneo mbalimbali kwenye maisha, hasa hasa nyanja ya kijamii, kiuchumi, kiroho na hata kwenye sehemu kubwa ya maarifa. Nikianza na eneo la maarifa, kupitia utandawazi nimekuwepo nikijifunza mambo mbalimbali yanayoniongezea ukomavu wa kiufahamu wakati nikiwa nimekaa tu sehemu zangu za kutulia bila kuwepo na shida za kupata hayo maarifa. Kwa mfano, napenda sana kujifunza kwa habari ya kuwasaidia watu kwenye eneo la kuwashauri kulingana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Sasa kupitia utandawazi imenisaidia mimi kujifunza kwa watu mbalimbali ambao wamefanikiwa pia katika hilo eneo. Kwa mfano, Joel Nanauka. Napenda sana kumfuatilia. Na napokuwa namfuatilia wakati mwingine yeye hata hajui kama namfuatilia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu upo mfumo ambao unanirahisishia mimi kumfanya mtu kuwa mentor wangu wakati yeye hata yuko mbali. Kwa hiyo najifunza mambo mengi kupitia utandawazi, najikuta nimekomaa kwenye eneo hilo la maarifa na naisaidia jamii nyingine pia nikiwa nimekaa na nimerelax bila kutumia nguvu nyingi. Lakini pia kupitia utandawazi nimekuwepo na ukomavu wa kiuchumi. Kwa sababu gani? Nimekuwepo nikijifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na uchumi na naanza kuyafanyia kazi. Kwa mfano, kuwekeza. Nikiwa kijana mdogo kabisa niliwahi kujifunza pia kuhusu uwekezaji. Nikaona nijifunza kitu kimoja kwa Jack Ma ambaye alianza na uhangaiko mwingi sana wa maisha. Kumbuka Jack Ma yeye ni tajiri mmoja yuko huko China. Sasa nilifuatilia kupitia utandawazi, nikafuatilia the way ambayo amestruggle na maisha yake mpaka yeye akafanikiwa, wakati mimi nikiwa Tanzania hapa. Kwa hiyo kupitia utandawazi nikafuatilia maisha mbalimbali ambayo yeye alipitia ya kukataliwa, na ikanisaidia mimi. Wakati mwingine nakutana changamoto ngumu kwenye maisha, lakini kupitia yale maarifa inanisaidia mimi na kuwepo najitegemea na nakuwa na ukomavu wa kiuchumi.
Naam Joshua, umesema kuwa maarifa yanakusaidia, I mean utandawazi unakusaidia kwenye eneo la maarifa lakini pia eneo la uchumi.
Ndio.
Naomba nikuulize, je, haya maarifa na huu utandawazi ambao unauzungumzia ni habari ya simu tu kwa maana ya mitandao ya kijamii au utandawazi ni zaidi ya mitandao ya kijamii?
Ndio. Utandawazi ni zaidi ya mitandao ya kijamii. Kwa sababu unaposema mitandao ya kijamii ni moja tu kati ya nyenzo ambazo zinadhihirisha uwepo wa utandawazi kwenye hii dunia.
Ndiyo, lakini nyenzo zingine ni zipi?
Nyenzo zingine zipo, tunapozungumzia utandawazi, lakini kuna masuala mengine ya platforms. Platforms zinapokuwa zinatengenezwa ni zinawekezwa kwenye maeneo mbalimbali ambao ukijifunza kupitia hizo unaweza ukagusa maisha ya watu mbalimbali. Lakini hasa tunapokuja kwenye nyenzo kuu ni hii mitandao. Tuna mitandao mbalimbali ambayo ipo inatumika, na ukipitia hiyo ukajifunza mambo mbalimbali, hakika maisha yako yatakuwa mazuri zaidi kuliko ukikaa idle bila kujishughulisha.
Asante sana. Naomba nimgeukie mwingine hapa, naye pia atatuambia ni kwa namna gani utandawazi umemsaidia hasa hasa kwenye eneo la maisha ya kwake binafsi kwenye safari ya maisha hii ambayo amekuwa nayo. Karibu sana Agripa.
Asante. Langu jina ni Agripa Mvela, nasoma shahada ya kwanza ya mawasiliano kwa umma na matangazo. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema utandawazi umesaidia sana kwenye upande wa kueneza na kusambaza habari, na maanisha news information dissemination. Tunapozungumzia dunia ya sasa hivi, ili kupata habari au kupata chochote ambacho unataka kukijua ni lazima utumie utandawazi. Na huo utandawazi unatokana na, tunaweza tukasema tunatumia media, social platforms, social media ambazo zinatusaidia kupata news. Kwa mfano, sasa hivi mtu yuko Tanzania lakini anaweza kupata kujua kitu gani kinaendelea China, kitu gani kinaendelea Marekani, kitu gani kinaendelea. Kwa mfano, wakati ule corona ilipozuka China, ilipoanza kule China, kila mtu alipata taarifa kwamba China kuna ugonjwa umezuka ambao ni mbaya sana. Na mpaka unapokuja kufika huku tulikuwa tunapata hizo taarifa kutokana na nini? Na huo utandawazi ambao na hizo social platforms na media pia. Kwa hiyo naweza nikasema utandawazi unatusaidia kupata naweza kubadilishana habari. Yes.
Asante sana. Joshua amesema kitu kimoja kwamba utandawazi unamsaidia pia kwenye eneo la kukua kiroho. Vipi mtumishi wa Mungu Imakulata, unakubaliana na hilo neno kwamba utandawazi unamsaidia mtu kukua kiroho?
Naitwa Imakulata Mwaela, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni kweli utandawazi unamsaidia mtu kukua kiroho kwa sababu kupitia utandawazi au kupitia kwa kuwepo vyombo mbalimbali ambavyo vinahusiana na utandawazi, imekuwa ni rahisi kwa watu kupata mafundisho mbalimbali ya ambayo yanafundishwa na watumishi mbalimbali. Kwa mfano, mtu unaweza ukawa unamsikiaga labda kuna mtumishi fulani waga anahubiri masomo fulani, kwa mfano ya utoaji au ya maombi. Ni rahisi kumtafuta kupitia utandawazi, kwa mfano kwa kutumia simu au TV na vyombo mbalimbali ambavyo vinahusiana na utandawazi, ukampata na ukajifunza. Pia ni rahisi kujua kitu ambacho wewe labda upo chini, kwa mfano kiroho. Ni rahisi kwako kukua kwa sababu unakuwa unapata maarifa mbalimbali na vitu vinavyohusiana na mambo ya kiroho.
Asante Joshua, asante Imakulata. Naomba nirudi kwako Joshua. Hilo eneo la kukua kiroho umelisema wewe mwenyewe. Unaweza ukazungumza chochote kuhusu eneo hilo?
Ndio. Utandawazi umenisaidia kwenye ukuaji wa kiroho kwa sababu wako watu ambao wanagusa maisha yangu na hivyo inanipelekea mimi nakuwa nawafuatilia. Kwa mfano, Kuna mchungaji mmoja anaitwa Tony Kapola. Ni mtu ambaye nimekuwepo nikimfuatilia sana na inanirahisishia mimi kumfuatilia kwa sababu yuko mbali kutoka sehemu niliyopo. Na kwa kuwa yuko mbali natumia tu simu ambayo niko nayo, simu janja, naingia kwenye channel zake, kwenye platform zake mbalimbali, TikTok na kuwepo namfuatilia kwa undani zaidi, namfuatilia pia YouTube. Sasa inanisaidia mimi kukua sana kwenye eneo la kiroho. Sio huyo tu, lakini yupo pastor anaitwa Eli Mwasenga. Napenda kujifunza kwake na inanirahisishia hata kama nikiwa nimetulia chumbani kwangu, inanirahisishia mimi kujifunza. Naunga tu MB, naingia kwenye mitandao yake, naanza kujifunza mambo mbalimbali.
Asante sana. Vijana wengi wamekuwa na imani kwamba kukua kiroho inabidi yule anayemhudumia awepo hapo, na wengi wanakuwa wanapokea wakiona hivyo, lakini akiwa anaangalia simu, mahubiri au nyimbo, wengi wanakuwa wanachukulia kawaida sana na hawaweki uzito hata ile concentration ya kusikiliza. Wewe umewezaje kufanya hivyo?
Nimeweza tu kutokana na nidhamu ambayo nimejiwekea, hasa anapokuwepo katika eneo hilo la kujifunza na kuwepo niko serious kufanya kile ninachoamua kufanya. Kwa hiyo inapofika wakati ninapoanza kufuatilia yale mafundisho, mimi naamini kitu kimoja kwamba kuna aina mbili za mentors, kuna physical mentors and unphysical mentors. Sasa ninapoangalia yale kwa njia ya simu, manake namtemu kama ni unphysical mentors, manake hayuko na mimi ana kwa ana. Kwa hiyo inanipa ile nakuwa na nidhamu hata kama sionani naye ana kwa ana, inanipa tu kukipu nidhamu kama namuona. So naendelea kujifunza kupitia yeye, na kuna wakati mwingine hata yeye huko anapokuwa anaendesha ibada anakuwepo anajua kabisa kuna watu wananifuatilia ambao sionani nao hapo. Ndio maana naweza kusema mahali kokote uliko unaweza ukachukua tu imani ukafumba macho nikakuombea, na napokea kupitia hiyo imani ambayo nakuwa nimejifungamanisha nayo.
Naam Joshua, tunaomba kujua tofauti ya physical mentor na unphysical.
Physical mentor na unphysical mentor tofauti yake ni kwamba physical mentor ni yule ambaye anakumenti au unakuwepo unaonana naye ana kwa ana, mnazungumza huku mnaonana. And physical mentor ni yule ambaye anakuwepo hayuko karibu na wewe, lakini unajifunza, unamfuatilia. Anaweza kaa anajua kama unamfuatilia au hajui. Hiyo ndio tofauti kuu.
Asante sana. Naomba sasa nirudi kwa mwenyekiti wa EEMC Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndugu mwenyekiti, naomba utuambie kidogo kwamba wewe unafikiri dunia ingekuwaje bila utandawazi?
Kwa majina naitwa Dennis Keruzi Method, ni mwenyekiti wa EMC Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nipo na hawa na niseme kwamba dunia kama isingekuwa na utandawazi bado ingeendelea kuwepo. Lakini mimi naamini kwamba Mungu aliruhusu utandawazi uwepo kwenye dunia hii ili aweze kuchukua utukufu wake. Kwa imekuwepo notion mbaya kwamba utandawazi unaharibu maadili au utandawazi unatumika kwa watu ambao ni wa kidunia au watu wamechukulia utandawazi ni kwenye mambo ya kishetani. Lakini mimi ambacho nakiamini, hata kama utandawazi usingekuwepo bado dunia ingekuwepo, lakini Mungu aliruhusu utandawazi uwepo kwa huu muda ili aweze kujichukulia utukufu. Ndio maana mimi hata kama nipo kwenye utandawazi huo huo, naamini nafanya vitu kupitia utandawazi ili niweze kumtumikia Mungu. Kwa mfano, mtu wa kwanza ameweza kusema kwamba kupitia utandawazi ameweza kukua kiroho. It's right. Kwa mfano, kuna kipindi ambacho before utandawazi watu walikuwa wakiweza kusafiri labda kutembea kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, alikuwa hawezi kufanya ibada kwa sababu ya safari. Lakini sasa hivi kupitia utandawazi bado naweza nikawa niko kwenye safari, lakini bado nafanya ibada kwa sababu maombi au ibada inayoendelea huku Dar es Salaam kwenye kanisa langu naweza nikaipata kupitia simu yangu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba utandawazi kuwepo kwanza ni faida kubwa na utukufu kwa Mungu, kwamba hata hapo bado tunautumia. Sio hivyo tu, kupitia utandawazi tumekuwa tukiona watu wengi wanaichukulia kwenye negative, lakini mimi naweza nikasema kupitia mitandao ya kijamii vijana wameweza kujitengenezea ajira. Wapo vijana wengi ambao kwa mfano memba ambao ni wa EMC UDSM, unakuta wanafanya biashara online. Yupo da anaposti mashuka na anatuma, anafanya free delivery labda mpaka Mwanza, mikoa ya mbali, Kigoma, kupitia huo huo utandawazi. Lakini si hivyo tu, bado kuna na wengine ambao wameendelea kubi shaped kwenye maadili. Kwa mfano, ukianza kumfuatilia mtu, kuna wale watu ambao wana vipaji wasingeweza kufanya vipaji vyao viendelee kama usingekuwepo utandawazi. Kwa mfano, mtu yupo Kigoma au mtu yuko Mbeya au mtu yuko wapi, ni mwimbaji, lakini mentor wake unakuta ni mtu ambaye yupo Dar es Salaam anayefanya vizuri. Kwa kupitia utandawazi bado tunaendelea kumtukuza Mungu kwa sababu bado unaweza kuoneshana vitu ambavyo vipo. Mimi kama hivyo, na bado niseme tu kwa kumalizia, utandawazi upo kwa sababu Mungu ameruhusu uwepo kwa muda huu kwa ajili ya utukufu wake.
Asante sana. Naomba nirudi kwenye hoja yako ya kwanza ambao umezungumzia swala la ibada. Nafikiri ni vizuri kama ukitupa Ukiijenga hiyo hoja kwa maana kwamba kuna watu wengi sasa tena wanakuja wanaegemea kwenye mitandao, hata kanisani hawataki kufika sababu ya utandawazi. Anasema mimi ibada nitafuatilia nikiwa nyumbani, nitaangalia TV au nitafuatilia kuhusu simu. Wewe unazungumziaje hiyo? Ni namna gani ya kutumia utandawazi kwenye hichi kipengele cha ibada? Karibu.
Asante. Kwa mfano kwenye kipengele cha ibada naweza nikasema ina depend na mtu mapokeo alionayo. Siwezi nikasema sana kwamba labda akifuatilia kupitia mtandao anakuwa yuko wrong au anakuwa yuko right, kwa sababu ina depend na mapokeo alionayo. Lakini mimi ninachokiamini nabaki kwenye ile point ya kusema kwamba mitandao ya kijamii inakuwepo, inatusaidia kuweza kuturahisishia pale ambapo tunakuwa hatuwezi kuaccess kitu.
Naam, asante sana. Yedidia, naomba nikukaribishe kwenye hiyo hiyo hoja kwamba unafikiri ibada issue ya ibada inafanyikaje? Yaani mtu atumie mitandao ya kijamii asiende ibadani au atumieje ibada? Yaani ni namna gani ya kutumia simu au nyenzo yoyote ile ya utandawazi, especially kwa mfano kupitia vyombo vya habari, TV, simu na kadhalika. Namna gani ya kutumia vitu hivyo kwenye issue ya ibada? Je, tuache kwenda kanisani au kama mtu anaamini anaweza akapokea kitu kwenye mitandao ya kijamii? I mean, kama mtu anaamini kwamba anaweza akapokea kitu kwenye mitandao ya kijamii asihudhurie ibada kwa sababu anaamini vile, au afanyeje? Karibu sana.
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Naitwa Yedidia Filipo Mushi, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili. Nasoma masomo ya uchumi pamoja na takwimu. Nashukuru kwa swali zuri uliloniuliza. Kwa kweli katika eneo hilo, kama alivyosema mwenzangu pale, ni muhimu sana kwanza kuna wakati ambao unakuwa ni mgumu wa kufanya ibada kwa sababu ya mazingira uliopo. Inaonekana uko mazingira mbali tofauti na yale ya ibada ambayo unaweza kufanyia. Kwa hiyo ni muhimu sana kanisani tuende kama kawaida. Yaani tusirely wala tukadepend tu siku moja au tukakaa tukadepend tu kwenye mitandao ya kijamii. Ibada ni muhimu kwenda, lakini inapotokea mazingira yamekuwa magumu kwako, yamkini labda uko mbali na mazingira yale ya kanisani, mitandao ya jamii itakuwa better kutumia wakati kama huu. Lakini sio vema kama una uwezo wa kufika kanisani lakini uko kwenye mitandao tu ya kijamii, ile inakuwa haikai vizuri sana. Inabidi ukutane na wenzako, ile tu imekusaidia kwa kuhamasisha. Kuna wakati ambao uko kwenye wakati mgumu, inakusaidia kwa wakati kama ule.
Asante sana Yedidia. Tofauti na elimu unajihusisha na nini?
Nashukuru sana. Mimi ni mpambaji kwa kweli. Niko kwenye masuala ya kupamba na nipo nimeendelea kwenye masuala kama ya mpambaji.
Unawapamba watu au unapamba nini?
Nipo napamba kwenye masherehe, kwenye maharusi, kanisani pia najihusisha na mambo kama hayo, kwenye graduation na shughulika na masuala ya kupamba.
Yaani unapamba kumbi.
Napamba kumbi ya.
Maana siku hizi wapo wakaka wako ni mahiri sana kwenye kuwapamba wadada. Yaani akiingia kumpamba mdada anajua sasa ni vizuri tumeelewa. Naomba nikukaribishe utuambie sasa utandawazi umekusaidiaje kwenye hilo eneo ambalo unalifanya tofauti na elimu.
Asante sana kwa swali. Kwa kweli utandawazi umenisaidia kwa namna nzuri sana. Kwa kweli kwenye nafasi ambayo nilipo kwenye upambaji, sikuwa kufika darasani kwamba nikakaa darasani nikajifunza hivi na hivi, hapana. Muda wangu mwingi niliutumia kwenye mitandao ya kijamii. Ninaenda naangalia hiyo wamefanyaje, natumia muda ule muda wangu wa ziada, naenda natulia, naangalia walifanyaje, na mimi najiwekezea hivyo taratibu taratibu. Lakini pia kwenye swala la upambaji, kwa kweli kupitia eneo la utandawazi hata nimeanza kutambulika. Nilikuwa sifahamiki kabisa, lakini ninafanya kazi yangu, naweka kwenye mitandao ya kijamii status, naweka na share kwenye mitandao, kwenye Facebook, naweka hivyo, naanza kutambulika. Lakini pia imeniongezea ubunifu, kwa sababu kila siku dunia inabadilika, mambo yanabadilika. Leo unapamba hivi, leo unaenda hivi. Kwa hiyo na mimi nahakikisha kwamba kile ninachokifanya kinaenda na wakati. Kwa hiyo mitandao ya kijamii hapa inanisaidia sana kwa wakati kama kwenye eneo kama hilo.
Wewe ni mpambaji na umeongeza tekniki nyingi sana kwenye kupitia mitandao ya kijamii, yani utandawazi. Naomba tuje kwa Janeti. Janeti, je, kuna swala la kuna watu wanakaanga vitumbua, mandazi.
Ndio.
Unasemaje vipi? Wanaweza kutumia pia mitandao ya kijamii? I mean wanaweza kutumia utandawazi pia kwenye hivyo au utandawazi unatumika tu kwenye baadhi ya maeneo?
Utandawazi unatumika pia kwenye mambo ya kukaanga kwa sababu kule kuna aina nyingi za mapishi na kule watu wameportray, hata tunamjua Wema Sepetu huwa anapika, si jiko la Wema Sepetu. Wako watu wengi wana ujuzi mwingi wa kupika kama tunavyojua. Kila mtu ana namna yake ya kupika. Kwa hiyo kupitia utandawazi mtu anaweza akafanya nini? Akaenda akaangalia kule napikaje vitumbua. Lakini sio hivyo tu, sio kuangalia. Tunapoangalia utandawazi kwenye eneo fulani la kwenye maisha, hatuishi kuangalia, lakini pia unajipima. Je, nachokifanya labda napopika haya mandazi yangu au vitumbua vyangu, unajipima.
Hivi vitumbua navyovipika mimi navipika huyu, kuna changamoto gani naipata na hiyo changamoto naitatua kwa namna gani? Na kisha unaweka malengo, labda ninapika vitumbua, si inakusaidia sasa, huyu anavyoonyesha kwamba anapika vitumbua na malengo gani, na wewe unapima malengo yako. Kwa hiyo inakusaidia una either uyafute malengo yako uyaweke mengine, au ujazie nyama nyama kwenye malengo yako ili malengo yawe makuu. So tunaishia kuangalia tu, lakini inatusaidia kupiga hatua mbele, na kama sio na kupiga hatua mbele huko inakusaidia pia, unajua haya malengo yangu ninayafuta, ninayatengeneza, au ninafanya nini zaidi ili kufikia malengo yangu.
Asante sana. Naomba sasa nimgeukie mzungumzaji mwingine. Je, ni kweli kwamba utandawazi hauna athari hasi yoyote ile au athari hasi zipo, na kama zipo unashauri nini? Karibu sana Moses.
Nashukuru. Naitwa Moses Kaponda, mwanafunzi wa mwaka wa tatu, mwalimu wa kemia na biolojia. Kila kitu kina faida, lakini pia kila kitu kinazo hasara. Si kwamba utandawazi unazo faida tu, lakini pia hasara zipo. Ila kwa nini niweke nguvu kubwa kwenye hasara wakati faida zipo? Ninapenda zaidi kwa kuchukulia vitu chanya kuliko vitu hasi. Mimi hapa ni mwalimu, lakini pia sijawahi kusoma graphics design darasani, lakini kupitia mtandao nimeweza kujifunza graphics, naweza kudesign posters, naweza kufanya flyers, naweza kufanya vitu mbalimbali ambavyo sijawahi kwenda darasani. Lakini on top of that pia mimi ninapenda kuimba, ninaimba. Sijawahi kuwaza kama uwezo ambao sasa hivi ninaweza kufanya kwenye kuimba, kwenye kuandika nyimbo, ningekuwa nao kama nisingekutana na watu wanaoimba. Na pengine niseme kwamba nimejifunza hivi vitu vyote kwa faida pia ya mtandao na utandawazi. Nikisikia mwimbaji fulani anaimba, nikaimba, nikamuiga na nikaongeza ujuzi kutoka kwake, ni faida ambayo nimeipata. Kwa hiyo athari zipo, lakini nimechagua kwenda kwenye upande wa faida. Zile athari ambazo zipo nimeziacha kwa sababu hazinifai. Nimechagua kuishi na faida ambazo zinanifaa na zinaweza kunifanya nikafikia malengo yangu ambayo ninayo.
Asante sana Moses. Naomba tena nirudi kwako Joshua. Joshua, narudia hilo hilo swali pia, naomba uongeze kitu chochote kile ambacho unahisi unaweza ukazungumza. Swali langu ni kwamba je, ni kweli kwamba utandawazi una athari hasi au wewe unazungumziaje tu kuhusu athari za utandawazi? Kwa sababu kuna faida nyingi za utandawazi na hasara nyingi za utandawazi, si ndio? Sasa wewe unasema nini, na hasasa pia tunaomba ushauri wako juu ya matumizi ya utandawazi. Karibu.
Asante. Athari hasi za utandawazi zipo na zimekuwepo zikaendelea kuwako na zitakuweko. Sasa hapa nianze tu na athari moja. Kwa mfano, kumekuwepo na wimbi kubwa la kukosekana kwa ajira. Tunasema unemployment. Unemployment inatokana na wapi? Utandawazi umekuwepo na namna ya kurahisisha mambo. Mfano, kazi iliyotakiwa kufanywa na binadamu sasa kutokana na utandawazi zinafanywa na mashine. Kwenye viwanda mbalimbali, sehemu ambazo hahitajika binadamu labda asogeze malighafi au afanye uchakataji wa zile malighafi, sasa zimewekwa pale mashine zinakuwa zinafanya ile kazi. Kwa hiyo inapelekea watu wanakosa ajira kwa namna hiyo, lakini naichukulia kwa namna ya faida. Kwa sababu gani? Sasa kama ni mtu umekosa ajira, ni wakati wako wewe kuanza kujitegemea sasa na kuacha kutegemea tena watu wengine. Mimi napenda kuichukulia kwa namna ya athari hasi, lakini pia naichukulia kwenye athari hasi, naangalia kwa nini nisifanye hivi. Kwa hiyo namna ya ushauri mzuri pale ni kuangalia kwamba hayo matumizi sahihi ya utandawazi yanakusaidiaje. Na hapo ndo utakuta watu wengi wanapenda kujifunza kupitia utandawazi, lakini hawataki kuyatekeleza wale wanaojifunza. Hapo ndo changamoto kubwa inapotokea. Kwa nashangaa mtu yuko busy kutoka asubuhi mpaka jioni yuko anacheza na utandawazi, lakini hataki sasa kuyaweka yale aliyojifunza kwenye utekelezaji. Hiyo ndo changamoto. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa kwamba unaangalia sawa, athari hasi zipo na athari chanya zipo. Ni uamuzi wako wewe kuanza kukitekeleza kile ulichojifunza kutokana na utandawazi. Asante.
Asante sana. Karibu pia mwenyekiti, kama una neno la kuzungumza kuhusiana na hilo.
Asante, naweza nikazungumza kwa mzungumzaji aliyetangulia alipoishia kwamba chochote anachokutana nacho anapenda kukichukulia kwenye upande chanya. Naweza nikasema hivi, kuna muda Biblia inasema umfahamu zaidi Mungu Ili uweze kupata mema. Kwa hiyo naweza nikasema ni afadhali wewe Mtanzania unayenisikiliza au kijana unayetusikiliza leo kwamba ufahamu sana faida za utandawazi kuliko kuzijua hasara za utandawazi, kwa sababu utakapozifahamu sana faida za utandawazi ndipo utakapozifuata na kutatua matatizo yako. Lakini utakapofuata zile athari za utandawazi ambazo zipo, utazifahamu zenyewe na utaanza kuzifanyia na utaanza kuishi kile ambacho unakifahamu, kwa sababu mwanadamu ana sifa moja, anaishi kadri ya vile vitu anavyovifahamu na anakaa pale ambapo ubongo wake umeweza kufika. Ukijua kwamba utandawazi unaishia kwenye kuonesha pornography, unaishia kwenye kudissect maadili, maana yako unakuwa na knowledge nyingi zaidi ya kudissect maadili. Kwa maadili yako tutategemea yataporomoka moja kwa moja. Lakini ukifahamu kwamba utandawazi una create employment, kwamba utandawazi unatupa ajira, wewe utatumia utandawazi kutatua unapataje ajira kupitia utandawazi. Hautatumia tena nguvu sana kutumia nguvu kufuatilia, je, pornography zinatumwaje kwenye Instagram, zinatumwaje kwenye Facebook, YouTube, kufuatilia vitu kama hivyo. Lakini pia niongezee kitu kimoja. Mimi niseme tu kwamba kwa mtazamo wangu waga naamini kwamba Mungu mara nyingi waga anatengeneza kitu kwa ajili ya faida ya mwanadamu, kwa sababu mimi ninachokiamini shetani waga haumbi kitu, na anayeumba kitu mara nyingi ni Mungu. Kwa hiyo shetani kazi yake mara nyingi waga ni kubadilisha kile kitu alichokiumba Mungu kwa ajili ya faida na kukifanya kuwa negativity. Kwa hiyo mimi ni shauri tu, ukifahamu kile ambacho kimebebwa ndani ya utandawazi kwamba ni faida kwa Mungu na ukakifata, nategemea utandawazi utakuwa ni wa faida kwako kuliko kuwa wa hasara. Naweza nikatolea mfano, nimekuwa mwenyekiti wa EMC, nimekuwa nikiwaona vijana wakiparticipate. Kuna watu ambao walikuja labda wajui kuimba, kuna watu walikuwa wamekuja hawajui, hawezi kuwa public speaker, lakini sasa hivi kupitia tu kuangalia, kwa mfano mimi kabla sijaja hapa inabidi nijiandae pia kwamba watu Tanzania wanaongelea nini, changamoto gani zipo kwenye Watanzania ambazo mimi naziangalia kupitia nini, utandawazi, alafu na come up with a solution na wapa, kuliko kufuatilia kwamba ni kitu gani ambacho kinasababishwa na utandawazi kuwepo. Kwa mfano, unakuta mtu anasema utandawazi unasababisha bad dressing style, ukisoma kwenye globalization. Mimi siangalii bad dressing style, naangalia good dressing style ambayo utandawazi unaleta. Kwa na stay positive, naweza nikasema vijana wa Tanzania tubaki kwenye msimamo wa positive, tuache kuendelea na negative. Negative zipo, lakini tujue anayeleta negative waga sio Mungu, mara zote anayeleta negative waga ni shetani. Ndio maana mimi na wenzangu tunachagua kwenda positive. Ukimsikiliza aliyeongea wa kwanza, aliyeongea wa pili na aliyeendelea wa pili. Lakini pia ningeomba umpe nafasi Imakulata ambaye ni mwimbaji wetu mtarajiwa huko Tanzania, anaweza akakwambia amewezaje. Kama ulikuwa hujamjua Mister, kuna mwimbaji mmoja hapa anaweza akakueleza ni kwa namna gani aliweza kutumia utandawazi na anaweza kwenda pale.
Karibu sana.
Asante. Kupitia utandawazi, mimi kama mwimbaji mkubwa ajai, japo kwa sasa bado sijafanya chochote ambacho naweza kukionyesha kwa watu, lakini kupitia utandawazi nimejifunza vitu vingi sana. Kwa mfano, nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda kuimba, lakini nilikuwa siwezi kufanya vizuri kama ambavyo naweza kufanya sasa hivi. Nilikuwa tu nikiimba naondoka, nikiimba tu naondoka, lakini sasa hivi nimekutana na watu wengi. Nikiimba watu wananiambia umeimba vizuri au umefanya vizuri, lakini mimi kitu nilikuwa sijakiona kabla. Na kupitia utandawazi nimejifunza namna ya kuimba kwa watu wengine ambao wamenitangulia. Najua duniani kuna waimbaji wengi na mimi hivyo viwango mimi sijavifikia bado. Kwa hiyo kupitia utandawazi nimejifunza ujuzi wa vitu mbalimbali, namna ya kuimba, na nimeyatambua makosa yangu kwamba ni wapi ambapo nilikuwa nakosea, inatakiwa nibadilishe. Kwa hivyo utandawazi umenisaidia.
Asante sana. Naomba niulize swali hapo hapo mwimbaji. Nafikiri hiyo ambayo unasema watu wanakupongeza mara nyingi huwa wanatumia mtandao wa kijamii na kurekodi pale afu anatuma kwenye mtandao kwa maana ya status WhatsApp. Anasema hongera sana mtumishi wa Mungu, umeimba vizuri na kadhalika. Wewe unafikiri hiyo inakusaidieje kwenye ukuaji wako wa kuimba? Yaani wale watu wanapokuchukua video wanaposti mtandaoni, alafu wengine wanaangalia kule na kadhalika. Wewe kama mwimbaji sasa ni faida gani ambayo unaipata kutokana na hilo?
Ya, mimi kama mwimbaji kutokana na hivyo kwamba watu wananiposti au wananipongeza, Cha kwanza inanisaidia kunitambulisha, labda watu wengine walikuwa wananifahamu, mtu akiangalia ananifahamu, hata yule ambaye hanifahamu. Lakini pia inanisaidia mimi kufikisha ujumbe wangu kwa jamii. Sisi hatuimbi tu, ukiwa kama mwimbaji hauimbi tu, lakini kuna kitu kinakuwa kipo ndani, unatamani kiwafikie watu wakijue. Kwa hiyo mimi kama mwimbaji nikipostiwa labda YouTube wapi, inasaidia ujumbe wangu ambao nilikuwa nao mimi kufikisha kwa jamii, na inasaidia watu wengi kubadilika.
Naam, asante sana. Tukumbuke kuwa lengo la kipindi chetu cha Youth Junction ni kuhakikisha kwamba vijana wengi wanabadilika, wanamjua Mungu na wanaendelea kuimarika. Kama mwimbaji alivyosema hapa kwamba anapata maarifa mengi sana kupitia uimbaji. Lakini pia kadiri taarifa zake zinavyoenda kwa watu, labda kwa maana ya kupostiwa kwenye mitandao na nini, wale watu ujumbe unawafikia watu wengi sana. Ni ngumu sana mtu mmoja kuwafikia watu wengi, lakini ni rahisi sana mtandao kuwafikia watu wengi sana. Sasa ningependa tumalize na kitu kimoja, japo tuna mengi ya kujadili, lakini kwa wakati huu ningependa tuzungumzie sasa kwenye upande wa kiroho, kwa sababu kila kitu kinaanzia rohoni kabla ya kuja mwilini. Kwa nataka tuzungumze kwamba ni kwa namna gani utandawazi unamsaidia kijana na huduma. Vijana wana huduma nyingi sana. Kwenye vijana tuna wachungaji, tuna waimbaji, tuna wainjilisti na kadhalika. Lakini sasa tunataka kujua ni kwa namna gani hii mitandao ya kijamii, ni kwa namna gani utandawazi moja kwa moja. Tukumbuke kuwa hata vyombo vya muziki vinatengenezwa kupitia nini? Ya, hatuwezi kuhubiri kama Yesu zamani na wale mitume anahubiri watu 5,000 bila mic na watu wanaelewa. Kwa sasa hivi viko vitu ambavyo Mungu amevileta kama ulivyosema.
Asante.
Na vinatakiwa vitumike.
Yes.
Sio Mungu ameleta kijiko afu unang'ang'ana na mkono, utaungua.
Sawa sawa.
Asante. Sasa naomba tuzungumze moja kwa moja kwenye hicho. Na naomba hapa ni wape uhuru sasa, yeyote mwenye hoja ya kuchangia anaweza kuchangia. Karibu tuanze na wewe mwenyekiti.
Asante. Na naweza nikasema kupitia utandawazi unanisaidia mimi kukua kiroho. Yaani kwangu mimi ni ushuhuda kwangu kwamba kupitia utandawazi nimeweza kukua kiroho. Nilipotokea na nilipo sasa ni tofauti kabisa. Mwanzoni nilikuwa nikifanya vitu katika hali ya ukawaida, lakini kwa sababu ya mazingira ambayo nilikuwepo nayo. Naweza nikasema watu wengi tunakuwa tunafanya vitu au kiroho chetu kinabaki pale pale kulingana na mtu tuliye naye. Let's assume kwamba unaposali mchungaji wako, yani kiroho chake kiko pale pale, si ndio hivyo? Lakini mimi napitia mitandao ya kijamii namfuatilia mtu mwingine mkubwa. Kuna watu ambao hawafanyi matokeo yao kwenye huduma sio tena ya kiwilaya, wameshafikia kwenye dunia nzima. Kwa mfano mtu yuko Marekani lakini hadi Afrika sisi tunamfuatilia, maana yake huduma yake imeshakuwa kubwa, si ndio hivyo? Ananipa mimi shauku ya kuendelea kumtafuta Mungu zaidi ili na mimi niweze kufikia vile vipindi. Lakini kama ningelibaki kwetu Bukoba kijijini, ningeendelea kumfuatilia yule mchungaji wangu wa kijijini ambaye anajulikana kijiji kimoja au kitongoji, na mimi kiroho changu kingeendelea kuwa vile vile. Maana ninachokiamini ni kwamba unavyozidi kukua kiroho ndani, matokeo yake ndio yanatokea nje. Kwa maana yake kadri ninavyoendelea kuonekana na kadri ninavyoendelea kuwaona watu ambao wakubwa ambao wanafanya mambo makubwa, nazidi kujaa ndani, na nikijaa ndani maana yake napanda ndani zaidi, alafu mwisho wa siku natoa matunda nje. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kupitia utandawazi, kijana mwenzangu, usisahau hili neno, utandawazi umeletwa na Mungu tu ili kujichukulia utukufu. Naweza nikampa mwingine akaendelea, makamu wangu mwenyekiti.
Asante. Kabla ya hapo naomba nirudi kwako. Umesema mchungaji kijijini na mchungaji wa kimataifa. Kwa hiyo bana tusiwasikilize wachungaji wa vijijini kule, au una maana gani hasa?
Hapana, naweza nikasema kwamba Mungu mwenyewe akosei, anasema namtoa mtu chini namuweka kati, namuweka juu, namuweka juu zaidi. Maana yake ni nini? Kuna mtu ambaye amewekwa kuwatoa watu chini kuwaweka kati. Kuna mchungaji of course ana huduma, ana upako, ana huduma kubwa, anatabiri watu wanapona, lakini huduma yake Mungu amemlimit. Amtoe mtu ambaye hajaokoka amweke kati, sio hivyo? Unapofikia kati, alafu kuna mwingine Mungu amemwandaa ampeleke juu, alafu kuna mwingine Mungu amemwandaa ampeleke juu zaidi. Mungu waga anapeleka kwa stage.
Asante sana. Sasa mimi ninachotamani kukielewa kwako ni kwamba huyu mchungaji wa kijijini ambao upo chini yake anakulea kiroho na unapata mambo mengi sana kupitia yeye.
Yes.
Lakini pia kuna mwingine unamtazama kwenye mitandao ya kijamii ambaye yuko nje sana, yuko mbali na viwango vyake vilishakuwa. Mfano wake ni mfano wa mwinjilisti marehemu Reinhard Bonnke.
Yes.
Ni mtu aliyehubiri zaidi ya watu milioni 70 wameokoka kupitia yeye na kadhalika. Sasa ni kwa namna gani unaweza huyu wa kijijini anakusaidia kwa namna gani na huyu ambaye unamfuatilia kupitia mitandao anakusaidia kwa namna gani ili kukukamilisha wewe kama kijana katika ukuaji wako? Karibu.
Asante. Naweza nikasema kutokana na hapo ulichoniuliza, nijibu kwa kusema kwamba kusudi la Mungu kwa mtu. Mungu alivyomweka mchungaji yule ni mchungaji na huyu ni mchungaji, si ndio hivyo?
Lakini unaweza ukakuta huduma ni uchungaji, lakini huyu ni mchungaji anayelea nini na huyu ni mchungaji anayefanya nini kwenye kunishape mimi, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa mfano mimi nikiwa kule nilikuwa na mchungaji wangu na ambaye namuappreciate sana, ambaye alinifanya mimi nibadilike kutoka kwenye maisha ya dhambi niingie katika utakatifu, si ndio hivyo?
Ndio, ndio.
Alinishape kuacha kile nilichokuwa nikikifuata, si ndio hivyo? Nikaingia huku. Lakini sasa kuna mchungaji ambaye namfuatilia, ambaye mwenyewe ndani yake uchungaji wake huduma yake ni vijana. Kwa bado anaendelea kunishape katika kijana aishije katika utakatifu.
Asante. Karibu Janeti, kuna hili swala kwamba utandawazi unaharibu sana watu kwenye uvaaji, lakini mimi naona umeokoka, umevaa vizuri na upo na Bwana Yesu, si ndio?
Ndio.
Nafikiri kuvaa nguo ndefu ni ushamba,
Hapana.
lakini utandawazi hautufundishi kuvaa nguo ndefu, si ndio?
Ndio.
Sasa utandawazi hapo umekusaidiaje kwenye uvaaji?
Kama nilivyosema kwa mara ya kwanza, utandawazi inakusaidia, inakupa changamoto kujua nitapiga hatua kwa namna gani.
Ndio.
Yaani utandawazi haukufundishi kuvaa nguo, lakini unapoangalia kwenye utandawazi labda kwenye media mbalimbali, tunaona kuna walovaa nguo ndefu na kuna walovaa nguo fupi.
Ndio.
Lakini tunarudi, what do you expect? Kwa nini uvae fupi? Kwa nini uvae ndefu?
Ndio.
Unajua kuna mtu mwingine anafanya kitu lakini hana lengo. Kwa nini? Kwa hiyo yani hapo utandawazi kwanza uangalie mwenyewe nina lengo gani. Ninapovaa nguo imeishia huku, nina lengo gani?
Ndio, kwa sababu nimekuuliza hili swali kwa sababu sisi tumeokoka.
Ndio.
Na kitu cha kwanza cha kukutambulisha kwamba umeokoka kwa lugha ya kisaikolojia mara nyingi huwa tunasema ni ile namna ambayo unaokutana na mtu mara ya kwanza.
Ndio.
Inakupa kumtambua kwamba huyu mtu unaweza ukamweka kwenye kundi fulani, ana tabia nzuri au ana mbaya, yuko hivi au vile.
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kutambulisha kwenye jamii, nafikiri pia mavazi yana sehemu kubwa.
Ndio.
Sasa unazungumza nini kuhusiana na utandawazi kwa habari ya mavazi? Yaani naomba uzungumze utandawazi na uguse issue ya mavazi kwenye ukuaji wa kiroho wa mtu.
Sawa. Okay. Utandawazi unatusaidia pia kujua namna ya kuvaa.
Ndio.
Lakini tunasema kijana na maadili.
Ndio.
Ili kutunza maadili lazima uvae vizuri.
Ndio.
Lakini tukiangalia kwenye utandawazi tunaangalia kuna watu wamevaa yani labda mavazi mafupi, mavazi fulani ambayo yana utukufu, mavazi fulani ambayo yana, yani mtu akikuangalia tunasema kisaikolojia, naweza nikakutafsiri wewe kwa jinsi ulivyovaa.
Asante.
Ndio. Sasa hapo tunakuja kwenye nini? Manake mimi hapa ndani nataka nionekanaje? Kwa jinsi ninavyotaka kuonekana ndio jinsi matokeo yangu nje nitakavyoyatoa.
Asante sana. Karibu Joshua, uzungumze chochote kuhusiana na mada, tunakaribia ukingoni kwa muda mfupi. Karibu.
Asante, nilikuwepo katika namna ya kuchangia kwa jinsi gani utandawazi umechangia kwenye huduma. Eneo la huduma naweza nikasema kupitia utandawazi imetusaidia kuendana na wakati. Nianze kwa kutolea mfano wa mchungaji mmoja huko Nigeria miaka ya nyuma sana. Yeye wakati anaanzisha kanisa lake alihubiri kusema kwamba kuwepo na TV nyumbani ni unaruhusu Freemason. Lakini ni kulingana na wakati huo na mahubiri yake yalikuwepo hivyo, alikuwa anawatenga hata washirika wanaotumia TV majumbani kwao. Lakini ikafika hatua akajua kwamba utandawazi umeletwa na Mungu. Na yeye mwenyewe alianza akaweka television kwenye kanisa lake, na ibada ikiwa inaendelea akawa anawahamasisha washirika wake kwamba wafuatilie kipindi kile kwenye television. Kwa hiyo utakuta alifahamu kwamba huyu ni Mungu ameruhusu hichi kitu kitokee kwa wakati huu, na akaendana na mazingira ya wakati huo. Asante.
Naam, asante mwenyekiti, tunaomba uhitimishe sasa.
Asante, nikushukuru ndugu mtazamaji ambao umeweza kutuangalia kupitia Azam TV pamoja na StarTime kwenye kipindi chetu kinachoitwa Youth Junction kupitia chaneli ya Habari Maalum TV. Naweza nikasema kwamba tuko UDSM kwenye kikundi kimoja kinachoitwa EMC Tayomi. Kikundi hiki kinahamasisha maadili na elimu kwa vijana. Naweza nikakukaribisha pia wewe mtazamaji ambaye unatuangalia au wewe kijana ambaye upo Dar es Salaam kwamba mwezi wa 6 tarehe 2 au kuanzia tarehe 2 hadi kuanzia tarehe 27 hadi tarehe 2 mwezi wa 5 tutakuwa na event yetu itakayoenda kwa Kijana na Malengo Festival Season 5 ambayo itafanyika hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kuomba kama upo maeneo ya Dar es Salaam Chuo Kikuu, unaweza ukafika kwenye venue yetu ambayo inapatikana Mlimani Primary Ambapo waga tunaanza eventi zetu kila siku ya Jumatano kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30. Ukija hapa na hakika utapata maadili na hakika utaweza kuelewa mambo mengi. Utakuwa sio kijana wa kawaida, utakuwa ni ule kijana ambao unaendana na kauli mbiu yetu ambao wote tunaweza tukaisema EMC. Ishi kwa malengo, timiza malengo yako. EMC Ishi kwa malengo, timiza malengo yako. Ni wana EMC ambao tunaishi kwa malengo na tunatimiza malengo yako. Asante mtangazaji.
Asante, ulikuwa nasi katika hichi kipindi kizuri cha Youth Junction, mada ya kijana na utandawazi, na sasa tumefikia tamati. Tukukumbushe pia na naomba nikukumbushe kwamba unaweza kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa kuandika habari maalum, lakini pia kama unatumia kingamuzi cha Azam unaweza kwenda other channel namba 12 na Star Times namba 126. Ulikuwa nami Dismas katika kipindi hichi cha Youth Junction. Karibu tena kwenye kipindi kijacho na vipindi vinavyoendelea katika habari maalum. Asante sana.